A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah, ja'alana Allahu minhum, Allahumma amin. Naendelea na silsila ya ayat al-aqaidia au ayat al-aqida ambazo kwamba zimekuja katika Suratul Hajji, aya za mwanzo, aya ambazo kwamba zimezungumzia mashhad ya siku ya Kiyama, zimezungumzia pia aina asnafu nas katika kukufuru kwao, aina za watu katika kukufuru kwao. Lakini leo tutamalizia na namba 18. Ni kama vile ni aya iliyokuja kuwasuta au tuseme kuwarudi fikra za mbovu wale ambao kwamba wametajwa katika aya 17 zilizopita. Aya namba 18 ni aya ambayo kwamba imetaja ndani yake kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wale aliowataja aya kabla yake ni kwamba waliotajwa katika aya hii wao wamemkubali Mwenyezi Mungu na ni viumbe vikubwa kuliko hao wanadamu waliotajwa katika aya zilizopita, na bado wanamwabudu Mungu na kumsabih. Manake ni nini? Manake ikiwa umeasiwa na mtu mmoja wakubaliwa na bilioni, huyo mtu mmoja huwa si lolote si chochote. Ikiwa umefurahiwa na watu bilioni 100, alikuchukia ni mmoja, huyo si lolote si chochote, basi watu wote watamwona yeye ni mjinga. Hii ndio kama taswira ambayo kwamba inakuja katika silsila aya hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuonyesha kule kujitosheleza kwake. Hakuna haja ya yeye kupiga hesabu na labda ukaumia kichwa kwa kuwa watu watamkataa Mungu, iwe labda Mungu hatoabudiwa, iwe Mungu hatopata ile haki yake ya kunyenyekewa. La, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam tara, je, hukuona wewe au huoni? Hapa ru'yatul qalb ni ru'yatu alqalb, sio ru'yatul ain au ru'yatul basar, bali ni ru'yatul qalbi wa ru'yatul aql. Je, huoni wewe anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard. Allah subhanahu wa ta'ala anamsujudia yeye yeyote aliyeko katika mbingu na aliyeko katika ardhi. Sio mbingu moja, samawati, sama moja, samawati zote. Maana yake viumbe vyote vilivyoko katika mbingu zote na katika ardhi iliyoko juu hii tunaiona na zote zilizoko chini, viumbe vyote vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu Mwenyezi Mungu akataja vilivyokuwa vikubwa zaidi ambavyo kwamba ni hivi vilivyofuata: washamsu, na jua, walqamaru, na nyota na mwezi, wanujum, na nyota, waljibalu washajaru, Na milima na miti, wadawab, pamoja na wanyama, wa kathirun minan nas, na wengi katika watu, wa kathirun haqa alayhi aladhab, na wengi katika hawa watu wamestahiki juu yao adhabu. Waman yuhinillah, na yeyote yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfedhehesha akamwacha kwa fedheha ile akadhalilika, basi fama lahu min mukrimin, hutopata wa kumfanya awe ametukuka na kuheshimika, atabaki ni dhalili, ame mwenye kufedheheka do. Inna Allaha yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu hakika kabisa anafanya kile akitakacho. Hapa tunakuja kwenye swala la yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh washamsu wal qamar. Kuna kusujudu hapa kwa vilivyopo mbinguni na ardhini, ni viumbe kina sisi na wasiokuwa sisi, lakini vikaingia vikubwa zaidi, nalo jua. Katika sayari zote hakuna ambayo kwamba inaishinda jua. Hii dunia yetu si lolote si chochote mbele ya jua. Hata hiyo Jupiter nafikiri ndio kubwa kuliko zote, si lolote si chochote kuliko jua. Sasa waambiwa nayo yasjudu, inasujudu kwa Mwenyezi Mungu. Mwezi na sujudu, nyota ndogo ndogo zina sujudu, milima unayoiona mikubwa ina sujudu, na miti ina sujudu, na hata wanyama. Linakuja swali kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha vilivyokuwa vikubwa kuliko mwanadamu kwamba vinamsujudia Allah na havina akili kama ya mwanadamu ya kujua haki ya Mungu kusujudiwa kama mwanadamu. Mwanadamu ana akili na yeye iwe ni kama ana dafi, yani ana kitu kinachomsukuma zaidi kustahiki kwa Mungu kusujudiwa ili naye afanye. Lakini linakuja swali, vipi vinasujudu? Mfano shams wal qamar, vipi zinasujudu? Ni sehemu ya jidal baina maulama, watu wenye ilmu. Kuna waliokwenda kwamba kule kuzama kwao na kuzama kwao na kutochomoza kwao, vivuli vyao vile kuinama na kuinuka ni sehemu ya kusujudu kwao. Lakini wengi ya maulama kusujudu huku wamekuweka kwamba ni kama anavyojua yeye Mungu. Sisi kama wanadamu tumetosheka tu kwamba hivi vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Inafanana hali hii kama kwenye hali ya tasbih, kumsabih Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje? Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardh, vinamsabihi yeye mbingu zote saba na ardhi, wa man fihinna, na vyote vilivyomo ndani yake, ndani ya mbingu saba na ardhi saba. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote. Hapa ni am, ni nakira yufidu al-umum, chochote kitu kikubwa kidogo, wakiona hukioni, illa yusabbihu bihamdi, kinamsabih Mwenyezi Mungu kwa kumtakasa. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamjui nyinyi ile tasbihi yao. Mahalu shahid ni hapa. Allah kathibitisha tasbih za mbingu zote na ardhi na waliomo ndani yake, na akathibitisha tasbihi ya kila kitu, lakini akathibitisha kwamba nyinyi hamna ujuzi wala elimu ya kuweza kujua tasbihi zao. Basi hivyo hivyo kiasi unaweza kuweka katika sujud. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua ni vipi hivi viumbe vyake hivi alivyoviumba vinamsujudia. Kilichotakiwa sisi kuchukua katika yaqini, kama mwanadamu kakataa, lakini viumbe vingine vyote vimemkubali. Vyote vinafanyaje? Vinamsabih Mwenyezi Mungu na vinamsujudia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hapa wa kathirun minan nas, hapa kathiru minan nas, na katika wengi katika watu, minal mu'minin, Ni katika waumini. Hapa maana jamu, wingi. Wa kathirun haqqa alayhi aladhab, lakini baina ya wale ambao kwamba wamekubali na ambao kwamba hawakukubali, wasiokubali ni wengi na wengi sana. Kwa hiyo imestahiki kwao adhabu kwa kukataa kwao. Wa kathirun haqqa alayhi aladhab. Wa man yuhinillah, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfedhehesha akamwachia adhalilike, fama lahu min mukrimin, basi hakuna wa kumkirimu huyo, wa kumtukuza akamfanya awe mtu wa kisawasawa. Hapa inakuja kwamba tuwe na yakini, utukufu wa mtu ni mawasiliano yako na Mungu. Utukufu chanzo cha izi yako, chanzo cha heshima yako ni kiasi gani wewe uko sawa na dini yako, vipi una mawasiliano sawa na Mungu wako. Vigezo vingine vyovyote vya kidunia, iwe ni cheo, iwe ni elimu, iwe ni mali, iwe ni nguvu, iwe ni uzuri, hii ni kwa mtu asiyekuwa na akili sahihi akakuona huu ndio utukufu. Lakini mwenye akili anakuangalia kigezo namba moja, wewe na Mungu wako mkoje? Ukishakuwa wewe na Mungu wako uko sawa, hata uwe watembea na nguo moja, hata kama umebaki na nguo moja, wewe ni aziz. Mus'ab bin Umair mamake alikuwa na uwezo, mtu ambaye kwamba alikuwa manake ana kila aina ya utura, na akitoka watoto wanajua Mus'ab katoka. Akaacha dini ya ukafiri akaingia kwenye Uislamu, mamake akamkata. Kufa kwake kafa vipi? Kafa anashuka moja ambayo kwamba ikivutwa ili mfinike kichwa, miguu ya wawazi, na ikifinikwa miguu kichwa cha wawazi. Ufakiri wa chini kabisa. Lakini Mus'ab bin Umair leo ukimtaja radhiallahu anhu, tukufu. Kwa hiyo kiwango cha umiliki, kiwango cha heshima ya kidunia kawaida si kiwango au sio katika ni tuseme ni elements za kumfanya we mtu kuwa aziz. La, chanzo cha utukufu ni kama Mwenyezi Mungu aliposema mwenyewe, man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'an, anayetaka utukufu basi utukufu ni wa Mwenyezi Mungu. Source ya utukufu huko kwa Mungu. Ayabtaghuna indahum al-izza, je, wanataka kutoka kwao wao utukufu? Fa innal izzata lillahi jami'an, hakika utukufu wote ni wa nani? Ni wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Amegawa utukufu wake kwa asnafu mbili za kibinadamu, mtume wake na mitume yake. Hapa tunazungumza sababu ni ummati Muhammad, kampa mtume wake, walilmu'minin. Kwa hiyo utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini, walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hilo hawalijui. Tunachotaka kukifikisha hapa, ukifedheheshwa na Mwenyezi Mungu, hata ukibaki wewe unaonekana ni mmiliki, mfanya biashara, mwanasiasa mkubwa, mbele ya macho wenye vigezo sahihi, wewe huna lolote. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, Mwenyezi Mungu afanya kile atakalo. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ni fa'alun lima yurid, anahukumu vile anavyotaka, na siku zote hukumu yake ni adli, ni uadilifu, ni sawa, ni nastahiki. Kila atakachopewa na Mungu basi mtu kastahiki. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, je, huoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vinamsujudia yeye vyote vilivyoko katika mbingu zote na ardhi, washamsu walqamaru, vinamsujudia yeye pia jua na mwezi, wanujum na nyota, waljibal na majabali, washajaru waddawab na miti na wanyama, wa kathiru minan nas, na wengi katika watu miongoni mwa waumini.
Wa kathirun haqqa alayhi aladhab, kundi la pili ambalo kwamba halikufanya hivyo, halikufanya utiifu, basi wengi katika hao wamestahiki adhabu. Waman yuhinillah, hao ambao kwamba wamestahiki adhabu, wao wana idhlal, wana fedheha, basi hao ambao kwamba wamefedheheshwa na Mwenyezi Mungu, fama lahu min mukrimin, hakuna atakayewafanya wawe ni watu watukufu. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika Mwenyezi Mungu afanya lile atakalo. Kwa aya hii, baada ya aya hii ni kama vile tunabadilika, umefungwa mlango wa ahwali za siku ya Kiyama na mambo ya aqida, inakuja maswala kama malipo ya akhera. Tunaingia sasa eneo ambalo kwamba tutataja malipo ya akhera. Sasa aya hii hadhani khasman ni kama mlango wa kutaja malipo ya akhera kwa wale ambao kwamba hawakuingia katika aqida ya sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadhani khasmani ikhtasamu, hawa wagomvi wawili wamehusumiana, fi rabbihim, kwa ajili ya Mola wao mlezi. Falladhina kafaru, wale ambao kwamba wamekufuru, quti'at lahum thiyabun min nar, wamekatiwa nguo za moto. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, wamemiminiwa maji yanayochemka juu ya vichwa vyao. Yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, na vitayayushwa vilivyomo katika matumbo yao na zitachomwa nini? Ngozi zao. Walahum makamiu min hadid, na wao watapata adhabu ya marungu ya chuma yatakayowapiga. Aya hizi kwa kweli ni aya nzito ambazo kwamba mwanadamu kama Muislamu akiisoma Qur'ani isiwe mujarrad qiraa, bali ni qiraa wa fahmi wa tadabburin, ufahamu nini kilichozungumzwa, alafu ulete katika akili yako. Ni kama vile sinema imetengenezwa na waiona filamu, unaiona kama ni filamu. Tuanze mpaka kuingia kuanza kutajwa kwa adhabu. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa wawili hawa wamegombana kwa ajili ya Mola wao mlezi. Nani hawa waliogombana? Riwaya zimekuja takriban karibu tano. Kuna kauli ya kwanza ni katika vita vya Badri, ambapo kwamba alitoka kule Hamza na Ali, Hamza ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatoka Ali, Saidina Ali ambaye kwamba ni ibn ammi yake, na akatoka Ubaida ibn al-Harith. Wakatoka wafanya mubaraza, wapigana vita, kwanza kupigana wao kama viongozi. Upande wa pili wakatoka Utba na Shaiba, watoto wa Rabia na Al-Walid bin Utba. Inasemekana hawa ndio kama waliokusudiwa hapa, wawili hawa kupigana kwao, walipigana lillahi kwa ajili ya kila, yani kwa ajili ya kina Saidina Ali na Hamza na Ubaida ibn Harith. Ni kundi lilokuja kwa ajili ya kuitetea dini, kuitetea la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na wale wamekuja kutetea ukafiri wao na ushirikina wao. Sasa haya ni makundi mawili wamepigana kwa ajili ya nani? Ya Mola wao mlezi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema takhasum baina aljannati wan nar, ni kule kuzungumza baina pepo na moto. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira kwamba moto umesema kwamba wameniingilia mimi, yani wameingia kwenye kwangu mimi aljabbarun walmutakabbirun, wale watu majeuri na wenye kibri wameingia kwangu. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa kama aina fulani ya hadhi kuwaadhibu wale ambao kwamba walimkataa Mungu. Ama moto kwa upande wa pepo ikasema yadkhuluni dhuafau wal masakin, wameingia kwangu mimi watu madhaifu na maskini. Hii kwangu sharafu kuwakirimu watu wanyonge na watu maskini.
Faqala Allahu ta'ala lihadhihi anta adhab, faqala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akaisemesha pepo na akaisemesha na moto, akausemesha na moto, akasema anta adhabi a'dhabu uadhibu bika man asha, wewe moto ni adhabu yangu na mwadhibu kwa kupitia wewe yule nimtakaye. Waqala na akamwambia upande wa pepo, anta rahmati, wewe ni rehma yangu, arhamu bika man asha, na mrehemu yule ambaye kwamba namtaka. Walikulli wahidatin minkuma mil'uha, kila mmoja katika nyinyi mtajaza, mtapata watu. Kama kila mtu ajiona kwa kuchoma ni fakhri kwake na kwa kumkirimu aliyeingia ni fakhri kwake, basi kila mtu mtapata watu. Hiyo ni kauli ya ngapi? Ya pili. Kauli ya pili, hum ahlul kitab na waumini. Ni pale waliposema ahlul kitab, sisi ni bora kwa Mungu kuliko nyinyi. Kwa nini? Tumetangulia kupewa kitabu na mtume wetu kaja mwanzo kabla yenu nyinyi, wakiwaambia nani? Waislamu. Ama waumini nani wakasema sisi ni hawa haki zaidi kwa Mungu, sisi tumemwamini Muhammad na tumemwamini mtume wenu na vitabu vyenu vilivyoshushwa kwenu, na nyinyi mnamjua mtume wetu kwamba ni mtume wa haki, lakini mmemkataa kwa hasadi tu. Hii ndio ikawa ni kama husuma yao. Hii ni kauli ya tatu. Kauli ya nne ipo kwamba makundi yote ya waumini na upande wa makafiri wote ni watu ambao kwamba daiman wako katika kuvutana. Basi iwe ni katika jili hii, ni jili zilizopita, ni generation hii au nyinginezo, daiman huwa makundi kama haya yapo. Kauli ya tano ambayo kwamba ni ya mwisho ni husumatu fil ba'th wal jaza, ni kule kujadiliana watu na kuvutana katika kujadili kufufuliwa na kulipwa. Kwa maana tunarudi kule kule, huyu anathibitisha kwamba baada ya kufa tutafufuliwa, na hawa wanapinga. Sasa tunakuja katika eneo ambalo kwamba ndio ambalo kwamba sasa hivi atakiwa ulete kama ulete picture, waliyadhu billah, asitujalie katika watakoingia motoni. Ulete picture maisha ya moto, maisha ya moto yalete kwenye picture kwa sifa hii ambayo kwamba imekuja kwenye aya hii tu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, quti'at lahum thiyabu min nar, wamekatiwa wao nguo kutokana na moto. Nini nguo kutokana na moto? Maulama wamekuja nao na rai mbili wa ahlul ilm. Kule kuzungukwa na moto ikawa hakuna nafasi au hakuna sehemu ambayo kwamba haiguswi na moto, ni kama vile kuvaa nguo, ni kama vile kufanyaje? Kuvaa nguo, kwa sababu hakuna kwamba waungua kiwili hapa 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 hapapati moto, ni mwili mzima waungua, basi kama vile uliouvaa ule moto. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kwamba thiyab min nuhas, utavalishwa nguo ambayo kwamba inatokana na kopa. Nini? Shaba. Tunajua shaba ikishika moto ikoje. Wewe ukivaa plastiki alafu iwashwe itakuwaje? Kwambii shaba. Piga hesabu mtu ambaye kwamba atavalishwa shaba alafu apigwe gesi. Sikwambii moto wa jahannam, hii gesi tu. Vipi mtu amuona yule mtu? Yusabu min fawqi ru'usihim alhamim, watamiminiwa juu ya vichwa vyao alhamim, almaul har, maji ya moto ambayo kwamba yamechemkwa kisawa sawa, yamechemshwa kisawa sawa. Yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, maji haya vitayeyushwa vyote vilivyomo katika matumbo yao. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira Innal hamima, hakika yale maji ya moto, la yusabu ala ruusihim, yatamiminwa juu ya vichwa vyao. Fayanfudhu alhamimu hatta yakhlusa ila jawfi, tatoboa utosini yale maji mpaka yaingie kwenye koo, mpaka yaingie utumboni. Fayaslitu ma fi jawfi, itakata vyote vilivyomo katika tumbo lake. Hatta yamruqa min qadamai, mpaka vitoke baina miguu yake miwili, kwa maana itoke kwenye njia yake haja kubwa. Wa huwa sahru, huko ndiko kuyeyushwa kulikotajwa katika aya. Thumma yuadu kama kan, sio kwamba yameisha, vitarudishwa vitu vyote kama vilivyokuwa. Tuanza tena upya, waliyadhu billah. Ilete hii picha kama lau ni binadamu anafanyiwa hiki mbele yetu, tumuona afanyiwa hiki, nini hisia yako hapa? Ama aljulud hapa inaachwa kama ilivyo, inaungua, haifanyaje? Haiyeyushwi, inaungua, ikiharibika inaletwa nyingine. Walahum maqamiu min hadid ay yudhrabuna biha yudfaun, wanapigwa nayo na kusukumwa nayo. Makamiu nini? Walahum maqamiu min hadid, yatakuwepo kwa ajili yao marungu ya chuma mazito kabisa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sura ya hali zao katika moto aliposema katika aya hii inayofuata, aliposema kullama aradu an yakhruju minha, kila wanapotaka watoke katika moto huo, min ghammin, kutokana au kwa sababu ya uchungu wa adhabu, uidu fiha, hurudishwa tena ndani yake, huku akiambiwa wadhuqu adhaba alhariqi, onjeni adhabu ya kuungua. Imekuja katika riwaya kwamba imesemwa watataka yani kutoka katika moto kutokana na nini? Ni kwamba wako katika kile kama kinu vile, halafu ule moto kwa kufoka kwake, maanake unapokuwa umefoka ni kama vile unavyorusha cheche, kuna rusha waziona cheche za ruka hivi. Sasa kufuka kwake, ule kufoka kwake ule moto unawafanya wale warushwe, maanake moto una nguvu. Kurushwa kwake wanakaribia kwenye ile milango walioingiziwa, kufika kule ndio kuna malaika wakiwa na hii makame, hizi nyundo ambazo kwamba za chuma au marungu ya chuma, wanawapiga kwa kuwarudisha. Angalia hiyo hesabu. Wakifika kule juu, kwa kuona ule mlango, wanaona kama ni hali ya pengine kuna nafasi, labda nishike mlango nitoke, au utafunguka nitoke. Kule ndo anakutana na malaika amrudisha kwa nyundo. Wakila, inapokuwa ile adhabu imekuwa kali, watakimbia ndani ya ule moto wenyewe, huku wakitafuta labda huenda kuna eneo kwamba kama vile tuseme wanahisi eneo hili kama hili, tuseme jengo kama hili, labda kule ndo pa kutokea, au kule mwisho, ngoja niende huku, pengine kuna mahali pa kutokea, niende huku, pengine kuna mahali pa kutokea. Basi kila wakifika maeneo ya mwisho mwisho, huko kuna malaika wakiwapiga manyundo haya, yani haya marungu ya chuma, na kuwarudisha tena ndani. Ndio hiyo maana yake kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, kila wanapotaka wao kutoka katika huu moto kwa sababu ya uchungu wa adhabu, uidu fiha, wanarudishwa. Kurudishwa kwao na kupigwa yale marungu. So sogeni, rudi, hamtoki. Haya ni adhabu kwa adhabu, ni adhabu kwa adhabu, waliyadhu billah. Wataambiwa wadhuku adhab alhariq, onjeni adhabu yenye kuunguza, adhabu ambayo kwamba kwa kweli mwanadamu kama lau atakaa atafikiri adhabu ya Mungu hii bado ni eneo dogo tumelizungumza, bado moto na adhabu za Mungu za siku ya Kiyama katika Qur'an Ni pana mno, ni adhabu nyingi, aina nyingi. Inatutosha sisi tunapokuwa tunasoma aya kama hizi tuwe tunazisoma kwa tadabbur, kwa mazingatio. Huwezi kupata faida aya kama hii kama lau utapita kama qiraatan, kwamba umesoma tu, lakini soma hali ya kuwa kama vile unaleta picha. Na vipi utaleta picha kama hujafahamu? Soma kitu Qur'ani hali ya kuwa ni ya Kiarabu, soma Qur'ani, vuta kitabu chenye tafsiri ya Kiswahili, itakusaidia. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa wagomvi wawili wamegombana kwa ajili ya Mola wao mlezi. Falladhina kafaru, basi wale ambao kwamba wamekufuru, quti'at lahum thiyabun minan nar, watakatiwa wao nguo za moto. Yusabu min fawqi ru'usihim alhamim, watamiminiwa wao maji yanayochemka juu ya vichwa vyao. Yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, vitayeyushwa kwa maji yale vyote vilivyomo katika matumbo yao, na vile vile zitaunguzwa ngozi zao. Walahum makami'un min hadid, na vile vile yatakuwepo kwa ajili yao marungo ya chuma mazito yatakobebwa na malaika. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, kila wanapotaka kutoka katika moto huo kutokana na uchungu wa adhabu, uidu fiha, watarudishwa ndani yake huo moto. Wadhuku adhab alhariq, huku wakiambiwa onjeni adhabu ya kuungua, waliyadhu billah. Baada ya kumaliza eneo hili la makafiri pamoja na eneo dogo linalotaja malipo yao, aya inayofuata inaingia upande wa pili wa wale ambao kwamba wametii na kufuata sheria. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Hayo insha Allah tutaanzia nayo kesho biidhnillahi ta'ala. Tuangalie katika kipindi hiki muda mfupi uliobaki maswali na majibu yaliyopo katika fatwa za mambo ya janaza. Leo tunaingia katika swali jingine. Tulizungumzia swala la kuangalia maiti na kumbusu, tukasema kwamba kumbusu maiti hakuna tatizo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki, Sayyidina Abubakar alimbusu uso wake mpaka akasema, bi abi wa ummi anta ya Rasulullah tibta hayyan wa mayitan, wewe ni mzuri ukiwa hai hata ukiwa umekufa. Lakini linakuja swala wa kumwacha mbele ya watu, wakawa watu wamekuja kumwaga na kumwacha makshufu kichwa, yani kama kichwa chake hivi kuwa kinaonekana. Nini hukumu yake? Hukumu yake ni kama tulitangulia kusema jana, kwa wale watu wa familia yake, kabla kuwa hajakafiniwa, hajamaliza kukafiniwa, pale hakuna tatizo. Wakaja wakamwangalia kama hivyo, kama Sayyidina Abubakar ni familia yake, mkwewe, ameingia akambusu, hakuna tatizo. Lakini akishakafiniwa hakuna mfungue, kaja fulani amwangalie, haruhusi, hata kama ni mtu wake wa karibu, haijuzu. Hata kama ni mtu wake wa karibu, madam ashakafiniwa, kwa maana ashafungwa, ashatua pamba zake huku kwenye pua wapi, afunguliwi tena, haruhusiwi. Ama kabla ya hapo, kama atakuwa hamjamaliza kumkafini, hakuna ubaya. Swali jingine linaulizwa, je, imefika mahali kwa dharura mliokuwa nayo, mnataka kuosha maiti, eneo lilokuwa na nafasi na lenye nyenzo chooni, choo kikubwa, watu wana vyoo vikubwa, unaweza kuingiza kitanda na beseni lake lile chumbani, pengine kuna zulia, ni tabu, na hamuna misikiti ya kuosha maiti eh? Je, anaweza kumwosha chooni au mtoni? Njia nyingine, swali jingine, ile swali limekuja hapo hapo, chooni, mtoni, je, tunaweza kuosha maiti? Tukianza na chooni, bila shaka chooni Ni sehemu ambayo kwamba ni haifanani, kwa sababu ile kuosha kwenyewe ni ibada, lakini ikifika mahali hakuna mahali pa kumuosha zaidi ya chooni. Je, atakayeosha chooni maiti yake amekosea? Choo kina nafasi, sehemu ina tahara. Tahara maana sio kila choo, maana ukiingia chooni wewe najisi tu. Hivyo sasa hivi choo ni sehemu ile ya kumwa, maana kuna vyoo vingine ukiingia vinashinda hata vyumba vya watu wengine, tiles nini nini, safi kabisa. Sehemu ya haja iko mbali, sehemu ya kuogea iko mbali, na kuna saha ya kubadilisha nguo hapo hapo mosha maiti. Ikiwa pako pasafi, hakuna nafasi kwamba kwa kuwepo nyinyi pale kama vile mmekanyaga uchoo, mmekanyaga kinyesi, mmekanyaga uchafu, hakuna nafasi hiyo. Ni sehemu ambayo kwamba ni safi. Kuna ubaya? Tutasema haipendezi tu kwa kuwa ni chooni, lakini ukumbuke yule maiti hadi wewe hata ulio hai waoga, hata wewe waoga huko huko. Hata kuoga janaba ni katika ibada, si ndio? Tahara, waoga wapi wewe? Haipendezi ukitaja umeosha maiti yako chooni, haipendezi. Kaoshwa chooni. Kwani wewe waoga wapi? Kwani wewe waoga wapi? Sio huko chooni. Sisi hapa lakini tunazungumza nini? Hukumu atakayefanya hivyo, kapatia au kakosea, josho latimia au halitimii. Almuhimu ikiwa ni sehemu ambayo kwamba ina nadhafa, haina najasa, iko vizuri, haambiwi mtu aliyemosha maiti yake chooni amekosea, hakuna tatizo. Hilo la kwanza, muhimu iwe nadhifu. Ama iwe hii, lakini iwe ni kwamba mtu amedharirika yani, lakini aula asioshwe chooni. Hata kama umeona tabu, peleke msikitini kama kuna sehemu maalum ya kuosha maiti, napendeza zaidi. Ama kuhusu mito, sehemu za mito hakuna ubaya, lakini kwa ajili ya kutafadian, kuondokana au kufunga mlango wa madhara yoyote ambayo kwamba anaweza kuyapata kwa yule maiti, kuachia vitu ambavyo kwamba vichafu chafu, natakiwa mumuoshe pembeni. Lakini sio kwamba mkifanya hivyo itakuwa labda mmefanya makosa, la, mna uwezo labda mtu wenyewe imekuwa yani kwa dharura yenu mmefanya, imebidi mumuoshe haraka haraka kwenye mtu, mmejisahau, hakuna chombo cha kuchukulia kwenda kumuoshea nje. Inaweza kuwa ikija hali hiyo pia kwamba bana, tutaka vitu vya kumuoshea, basi tuchukue maji tumuoshee pembeni, hatuna vyombo, wamuosha hapo hapo. Yawa haiwi yawa. Hilo ni swali la pili. Swali nyingine nani mwenye haki ya kuchagua muoshaji wa maiti yako? Saa nyingine yatokea huyu apanga nani na nani aingie kuosha, huyu asema asiingie fulani, aingie fulani. Nani mwenye haki ya kupanga wa kuingia kuosha maiti? Labda niwaulize nyinyi, nani? Daraja ya kwanza, mimi nimefariki sasa hivi, daraja ya kwanza haki ya kuingia kuniosha ni nani wangu? Eh? Asante. Mtoto wa kiume ndo haki yake namba moja. Baada yake yeye, ikiwa sina mtoto wa kiume aliye hai, babangu. Babangu ndo mwenye haki namba moja, namba mbili. Namba tatu ndo nani? Ndugu. Al-aqrab thumma al-aqrab, kila aliyekuwa karibu zaidi ndio una chance namba moja yeye. Baada ya hapo ndo anaingia, ikiwa ni kama ni Amir al-Mu'minin. Ikiwa umekosekana hapo sasa unakuwa jamaati al-muslimin mwisho kabisa. Sasa hao hawakiwepo hao, mtoto, baba, ndugu, yani kwa mujibu wa uwepo wao ndio haki yao wanapewa. Imefanyika shura, ni kitu kizuri, sababu wote ni wao. Lakini imetokea kwamba atakasikizwe mmoja atapewa haki yake mtoto, akiwa hayupo ni baba, akiwa hayupo ni kaka. Watasema nani aingie kuosha. Akiwa hayupo basi ni Amir al-Mu'minin, kiongozi wa Waislamu. Ikiwa hatuna kama hivi sasa hatuna Amir al-Mu'minin, basi ni Jamaatul Muslimin, tuseme labda mashekhe Kundi katika watu wa wema, hao ndio watakuamrisha nani aoshe. Swali jingine linakuja, swala la watu wengine mara kajichomeka tu, umemkuta mtu kaingia ndani pap, ushamkuta yuko ndani, sio ndugu, si mtoto, si kaka, si baba, wala si katika jamaa. Vipi shekh, vipi? Nataka uje huyu shekh, huyu rafiki yangu sana huyu shekh wetu, huyu nani wangu, huyu nani wangu, nimesoma naye. Yajuzu hivyo? Naam, haijuzu. Lazima upate idhin, lazima upate idhin, hata kama ile ni ibada, lakini ni ibada hasa. Kuna watu maalum ambao kwamba ni aula kwao kuifanya wao, na kama kuna wengine pia watoe idhini wao. Kwa hiyo kwa yule ambaye kwamba ameingia bila ruhusa ajue kwamba amekosea, na anapoambiwa atoke asione ameonewa, kwamba amedhalilishwa, amenyongeshwa, la, hakufanya sawa. Isipokuwa kinachoangaliwa ni ile swala la nyinyi mliobaki, ni mtoto, ni kaka, ni baba, mjue kuna namna kuosha. Ikiwa huyu aliyeingia ameingia kwa kujinasibisha, kwa kuona kwamba yeye anajua nyinyi hamjui, basi msione haya wala msiwe na aina fulani kama ya aina fulani kama chuki, kwa nini kaingia, lakini anajua, lakini kwa nini kaingia. Muwe na umakini kwamba huyu atatusaidia kufanya lilokuwa la sawa. Linakuja swala jingine ambalo kwamba kidogo maulama wametofautiana sana hapa. Je, mwanamme na mwanamke kuoshana wenyewe kwa wenyewe? Hal je, mwanamme anaweza kumwosha mwanamke au mwanamke anaweza kumwosha mwanamme? Nini hukumu yake? Aljawabu, wanaume wanaoshwa na wanaume na wanawake wanaoshwa na wanawake vile vile. Hii ndio kauli ambayo kwamba maulama wengi wameisisitiza na hali ambayo kwamba inatakiwa tuwe nayo. Na kwa upande itafika mahali wanawake wamefika hakuna kumuosha mwanamume isipokuwa ni wanawake kwa dharura, kwamba wamefika mahali imetokea la kutokea, yatakiwa zikwe sasa hivi huyu mtu, watu walioko mbali hawezi kufika. Maana kwa hali ya sasa kusema wako peke yao ulimwengu gani sijui, lakini tuseme labda wako jangwani, wamepotea, mmoja kafa, atakiwa wazike, hamna mawasiliano, waliopo ni wanawake na yule mwanamume kafa. Tuseme tulete picha kama hiyo, nini wafanye? Watamwacha? Watabidi wafanyaje? Itabidi wamwoshe, itabidi wamwoshe, lakini kwa njia gani? Bila shaka inabidi wamfinike shuka na ummiminie maji bila wao kumgusa ngozi kwa ngozi. Inawezekana taban, hapa tukizungumza ikiwa kuna maharim ni hali tofauti nikiwa hamna maharim. Maharim manake ndugu yake, dada yake yani, au mamake, mtu ambaye kwamba hawezi kumuoa yeye. Sisi tumeelewana? Ni kwamba ikifika mahali yupo yeye ndo aula kwake, na pia hatobashir moja kwa moja na uwezo, kama itakuwa mwisho amelazimika kusugua au kitu, basi iwe ni kwa kupitia kitu kama kanga hivi, kama vile shiki kitu ambacho, lakini sio ngozi kwa ngozi, ni kanga hivi, alafu anakufanya kama dodoki lile, si ndio? Anakusugulia. Na kama hakuna vya kufanya hivyo, basi itatosheleza lile kanga kwa kuminamani juu na huku huku juu, yani kwa hali yoyote hakuna mawasiliano baina ya ngozi na ngozi. Tunakuja huko inshallah. Na hata kama huyu ni maharimu yake, bado still maeneo yale ambayo kwamba ni astara baina ya kitovu mpaka kwenye magoti ni maeneo ambayo kwamba na hapo anazidi kuwa na tahadhari kutokugusa kabisa kwa 100%. Lazima kuwe na hail, Lazima kuwe na kama ile tulisema, kama ana kitu kizito hivi ambacho kwamba atapitisha juu, sio kwa kugusa moja kwa moja. Ama ikiwa yuko mke, hii ni sehemu ambayo kwamba maulama wametofautiana tofautiana kidogo. Ikiwa yuko mke, mke ana uwezo amuoshe mume wake, na Ummul Mu'minina Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kama lau jambo hili la kumwosha mtume ingekuwa liko kwangu nikakubaliwa, basi tungeingia wake zake watupu tukamwosha peke yetu, na hakuna aliyemrudi kwa kumwambia kwa kusema hivi utakuwa umekosea nini. Ina maana ni kitu chawezekana kisheria, mke ana uwezo kwa kumuosha mume wake. Na hii lina khilafu sana baina maulama, kwa sababu kuna hii kujuzu, lakini kuna ambao kwamba wamekwenda la haijuzu. Hao ambao kwamba wanasema haijuzu, kwa nini? Waweza ukafikiri Bibi Aisha akasema kama leo ingekuwa ili jambo liko kwake wangemuosha wao wake zake tu mtume, lakini wako katika maulama wanasema haijuzu. Je, huyu alimu huyu kafikiria nini? Nini utaraji wewe, kwa nini kafikiria? Inakuja kwamba haijuzu kwa sababu uhalali wao wa kuishi wakiwa wako hai ni ndoa. Ama kwa kufa mtu mmoja, ndoa iko wapi? Hamna tena, yule si mume tena, huyu si mke. Sisi tumeelewana? Hii ndio kauli au mashiko au sababu ya wale waliokataa mpaka mume kuoshwa na mkewe, kwa sababu hamna mke na mume tena hapo. Waqila bitafrika, wengine wakaenda wakatofautisha, mke ana uwezo kumuosha mume aliyekufa, lakini mume hawezi kumuosha mkewe aliyekufa. Hebu changamsha bongo kidogo. Kwa nini? Kwa nini mke aweze, mume asiweze kumuosha mkewe aliyekufa?
Kwa sababu bado atakaa ndani ya.
Asante. Kwa sababu pana kijishubha fulani, kama kuna kivuli cha ndoa kipo, mke bado anaendelea na idda kipindi kile, mbali na kuonyesha hidad, yani ile kufiliwa, lakini hapokei posa, hajitii manukato, mambo ya ndoa yote kwake, kwa ajili ya kulinda haki ya yule mume aliyeondoka, tabriatan lirahim, kuhakikisha hana mimba, si ndio? Kwa hiyo kuna aina alaka fulani kakibeba cha ndoa ndoa kipo hapo. Wewe je, mume akifa tu sasa hivi, dadake wamuoa ikiwa hana mume, lakini khalti yake ikiwa hana mume waweza kumuoa, lakini wakati yupo tu, yuko hai, huwezi kuwachanganya baina yao, ndivyo sivyo? Wewe mume kwa kifupi huna eda, yule hawezi kuolewa na mwingine mpaka miezi 4 na siku 10. Wewe huna hizo babangu, hapo hapo wawa mtu huru. Ndio hikma yao kubagua baina kwamba mume hawezi kumwosha mke, lakini mke anaweza kumwosha mume. Kwa hiyo zimekuja yani kama maulama wametofautiana hapo, lakini kauli ambayo kwamba ni ya wengi na ambayo kwamba wamerajih ahlul ilm, watu wenye ilmu wameipa kwamba inafaa, ni jawazu taghsili mutlaqan, ni kujuzu kwa kumuosha moja kwa moja. Wa huwa almahki ani sahaba, na hivi ndivyo ilivyotajwa kutoka kwa masahaba. Almuhimu, hii ni kwa upande wa mwanamme amekufa, lakini je, mwanamke naye kafa peke yake? Lile kundi lilikuwa ni mwanamke na wanaume wengi, kafa mwanamke, waoshaji ni nani? Wanaume.
Nini kitafanyika? Ni kama upande wa mwanamume, ni kumwagiwa maji na hakuna kushika ngozi, kwa sababu hiyo ndio hali ya dharura. Wa inda dharura tartafiu al-ahkam, wakati wa dharura hukumu nazo zaondoka. Kwa hiyo hii ndio kwa upande wa kuoshana baina ya mume na mke. Je, imekuja swali hapa, tumezungumza baina ya mtoto mwanamume, mume na mke. Je, mtu kafa mama yake mzazi, wewe mtoto ni wa kiume, mamako mzazi, je, yule mama mzazi hana binti, umeona, na sisi tumshughulikie wenyewe. Je, pana nafasi kama upande wa mke na mume? Hamna nafasi. Nafasi wewe ni mpaka ifike hamna mwanamke yoyote wa kumwosha, ndio utaingia wewe mtoto wa kiume. Tena bado vitu vyote vitachukuliwa hukumu ile ile kama mwanamke, lazima umpe heshima yake yote. Inshallah, naona la mwisho ili inshallah. Je, imetokea Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe nusra, atupe thabati katika taa. Amin. Mtoto wa kiume amefiliwa na babake lakini si Muislamu, nini hukumu ya ushiriki wake katika kumwosha, kumkafini na kumzika? Babako lakini sio Muislamu. Je, utaweza? Najua utaweza kwenda kumzika kwenye makaburi yenu labda yale ya Waislamu? Tuanze na kumwandaa, ambapo kwamba ni kumuosha, tufike mahali na mpaka kumkafini. Yafaa haifai? Itafaa madam hakuna tukufu za dini yake, hakuna zile ibada za dini yake, utafanya wewe kwa mujibu wa dini yako, itafaa. Ikiwa itafanywa kwa mila nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu, basi wewe hutofaa kufanya. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo iwe ni kwa mujibu wa njia ya Kiislamu. Lakini pili, linakuja swala la kumzika katika makaburi ya Waislamu, yafaa haifai? Pengine iwe na hali namba moja, yupo katika eneo ambalo kwamba wenzake wapo kule, taban hutokuwa na nafasi useme wazikwe na mimi na katika makaburi yetu ya Waislamu, atazikwa katika watu wao. Lakini kaja kakufia nyumbani, hamna makaburi zaidi ya Waislamu, wafanyaje? Je, sheria inamkatalia au pana kijinafasi lakini kwa sharti? Si tumeelewana? Aljawabu, bado yule ni binadamu na tuna wajibu wa kumstiri. Hatopata hadhi, heshima kama ya Waislamu, lakini ubinadamu unabaki ni kitu kinachochungwa. Atazikwa hata kama kwenye makaburi ya Waislamu, madam hatuna sehemu nyingine, lakini lazima atengwe, yajulikana kabisa yule sio mwenzetu. Kwa hiyo kama eneo leo ni hili lote twazikana hapa, sisi ndo twaendeleza, atazikwa kule, hapana, itakuwa amewekwa alama, huyu si katika Waislamu. Hadha wallahu alam. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tadafina wala min bainina shaqiyya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa hazanina wa dhihaba humumina wa ghumumina rahman rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله.